Somo la kaya na familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi tangu jana na leo kutuwezesha kufika kwa ajili ya kuendelea na masomo. Katika somo la kaya ama kipindi cha kaya na familia, tumekuwa na masomo ambayo yametuongoza katika kuwa na malezi bora katika familia zetu. Jengo kubwa na lengo kubwa kabisa katika masomo haya ni malezi bora ambayo yataleta ustawi katika familia zetu. Wapendwa, familia yenye furaha, ndoa yenye furaha na amani imekuwa ni kitu adimu sana katika ulimwengu wa sasa. Hivyo katika mfululizo wa masomo haya tumeendelea kupata tafakari ya kwamba kwa nini mambo yanakuwa tofauti na mategemeo. Kupitia masomo haya tumejifunza mbinu na mikakati ambayo itatuwezesha na kutufanya kurejesha amani, furaha, upendo katika familia na ndoa zetu. Na nina imani ya kwamba masomo haya yamekuwa ni baraka mkubwa kwetu. Somo la jana katika malezi na uchumi lilikuwa linaendana na faida za kazi, faida za kufanya kazi. Tunaona mambo mengi sana katika somo lile, na nikukaribisha katika somo la leo, ikiwa ni siku ya 11 katika mfululizo wa masomo yetu. Siku ya 11, somo letu linasema malezi na wajibu wa mke. Haleluya! Akina mama, punga mkono huko uliko, punga mkono. Uliye mke, punga mkono. Oh, haleluya! Katika somo hili, katika kipengele cha kaya na familia, tutajifunza leo malezi na wajibu wa mke katika familia. Wajibu wa mke, wajibu wa mke katika familia, wajibu wa mke katika ndoa, katika kuhakikisha ya kwamba familia inakuwa imara katika malezi, familia inakuwa na furaha, familia inakuwa na amani kwa namna ambavyo ilikusudiwa na Muumbaji. Tunajifunza leo upi ni wajibu wa mke, na mara baadaye tukimaliza tutajifunza wajibu wa mume. Katika hii itatujenga na kujua ya kwamba sisi katika ndoa yako mafiga matatu ambayo yote yanatakiwa kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukuaji, kunakuwa na ustawi katika familia, kunakuwa na ustawi katika ndoa. Figa la kwanza ni Mungu Yesu Kristo akiwa kiongozi na kichwa katika familia. Tuendelee kujifunza. Hilo ndio figa la kwanza na figa muhimu sana katika ndoa yenye furaha, amani na ustawi. Lakini figa la pili ni mwanaume. Mwanaume anatakiwa kuwa imara, akitambua wajibu wake, akitambua ni kwa nini aliumbwa, akitambua kusudi la uumbaji wake na kusudi la yeye kuwa mwanaume katika familia na katika ndoa, italeta kuwa na familia imara. Lakini figa la tatu na la mwisho ni mke. Mke anatakiwa ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba haya mafiga matatu yanafanya kazi, na hakuna figa ambalo ni dogo kuliko figa jingine, hakuna. Na kwa pamoja yanafanya kazi moja ya kuleta ustawi katika familia. Kwa hiyo leo tumeanza katika kuona wajibu wa mke katika familia na katika ndoa. Karibuni sana tujifunze wajibu wa mke katika ndoa. Wapendwa, nimetangulia kusema ya kwamba ndoa yenye furaha, familia zenye furaha na amani, familia zenye ustawi imekuwa ni kitu adimu sana. Migogoro mingi katika familia, migogoro imekuwa mingi katika ndoa. Tuliona hata wakati mwingine tafiti zinaonyesha zaidi ya 60% ndoa zinavunjika, zinazofungwa katika ndani ya mwaka Mizizi ya malezi ni katika familia. Lazima tushuke tutazame ni nini lilikuwa ni kusudi la Mungu la uumbaji. Kwa nini Mungu alimleta mwanamke? Kwa nini? Ilikuwa ni kusudi gani? Na wajibu tunaotazama leo ni wajibu wa mke kama figa namba 3 katika mafiga matatu yanayoweza kufanya kazi iweze kwenda. Wapendwa, watu wengi wamejiuliza maswali. Wakati fulani nikikutana na vijana wa kiume na wa kike, wakati fulani hata makundi ya wanaume na wanawake, napenda kuwauliza. Na watu wengi wanapenda kujiuliza. Na watu wengi wamejiuliza maswali, je, katika malezi na wajibu wa mke, wanajiuliza, je, yuko wapi yule mwanamke? Yuko wapi yule mwanamke wa Mithali 31? Yuko wapi? Yuko wapi? Wababa wengi wanalia, wanasema yuko wapi yule mwanamke wa Mithali 31 kuanzia mstari wa 10? Yuko wapi? Wanajiuliza, ni swali ambalo halijapata majawabu, na leo tutajifunza ni misingi gani itakayofanya mwanamke awe mwanamke wa Mithali 31. Wako wapi? Wakati fulani nilipouliza swali hili kwa kundi fulani la watu nilipata majibu ya ajabu. Niliandika tu kwenye mtandao kwamba hivi yuko wapi yule mwanamke wa Mithali 31? Hivi yuko wapi? Kwa kusoma mwanamke wa Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Anasema Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Mithali 31 inauliza, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Anasema maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wake mumewe humwamini, wala hatakosa kumpa mapato. Humtendea mema, wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya kikomo kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. 15 Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. 16 Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni mwa mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pabaya. Ukiendelea kusoma ni sifa za mke mwema. Tunapojenga msingi wa somo la leo, swali la msingi ni kwamba yuko wapi? Yuko wapi mke mwema? Yuko wapi mke? Yuko wapi mke? Yule Mithali 31 mstari wa 10 na kuendelea. Yuko wapi? Yuko wapi? Ambaye sifa zake zimeandikwa katika kitabu cha Mithali katika Biblia. Yuko wapi? Nilipouliza hili swali kwenye mitandao, kuna mtu mmoja alijibu, nilicheka, lakini ni jibu la ajabu. Akaniambia, bro, wanawake wa design hiyo walikufa katika vita ya kwanza ya dunia. Nikashtuka. Walikufa katika vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo hawapo. Ukitafakari sifa hizi, ukitafakari matendo yanayotendeka katika dunia hii, kwa kweli unaweza ukashawishika, unaweza ukashawishika. Lakini ile tu haitoshi, maana ni jibu tu la mtu na halijafanyia utafiti wowote na hakuna msingi wowote unaolisimamia. Lakini nataka nikwambie, wako wanawake ambao wana sifa za Mithali 31, wako wanaishi, haleluya, na tunawaombea Mungu awabariki, maana wameamua kusimama kwa ajili ya familia zao. Yuko wapi mwanamke wa Mithali 31? Malezi na wajibu wa mke. Somo letu linatuelekeza katika kutambua kusudi la mke katika ndoa na familia. Kusudi la mke katika ndoa na familia. Tufunge macho tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine. Tumekuja kujifunza, na leo tunajifunza wajibu wa mke katika ndoa na katika familia. Tufundishe Mungu, Tufundishe, tufundishe katika Kristo Bwana wetu. Amina. Siku ya leo tutaangalia kusudi la Mungu la uumbaji. Ngoja nikwambie, sayansi ya muundo wa vitu inasema hivi: ikiwa kifaa kimetengenezwa, na nyinyi mtakubaliana na mimi ya kwamba mtengenezaji wa kifaa chochote ndiye anayejua namna gani kifaa kinavyoweza kufanya kazi. Na ninyi wote mtakubaliana na mimi ya kwamba unapokwenda kununua gari, naam, unapokwenda kununua friji ama TV, baada ya kununua TV ukifika nyumbani ukashindwa kuiweka mahali pake, ikashindwa kuwaka na kufanya kazi, utarudi kwa aliyekuuzia ama utaenda kwa aliyeitengeneza, na utakapofika pale utamuuliza, nitawezaje kufanya TV yangu ama simu yangu iweze kufanya kazi? Na ndio maana kila mtengenezaji wa kifaa chochote ana manyo. Manyo ni kijitabu kinachoonyesha namna gani kifaa kile kinachoweza kuunganishwa na kinaweza kufanya kazi vizuri. Hii principle ya utengenezaji ni principle ambayo watengenezaji, waundaji walitoa kwa Mungu mwenyewe. Mungu baada ya uumbaji aliweka manyo ya vitu alivyovitengeneza, alivyoviumba kwa namna vinavyotakiwa kufanya kazi. Hii inaitwa principle ya kufanya kazi kwa vitu. Ikiwa tunanunua TV na ikiharibika ama tukishindwa kuitengeneza, tunamuuliza mtengenezaji ama muuzaji aweze kutupatia manyo. Ndivyo ilivyo katika ndoa, ndivyo ilivyo katika familia. Ndoa mwasisi wake ni Mungu. Mungu mwenyewe ndiye mwasisi wa ndoa, ndiye aliyetengeneza ndoa, ndiye aliyeiunda ndoa. Kwa hiyo ndoa inapopitia changamoto, inapopitia matatizo, inaposhindwa kuconnect, inapoonyesha kwamba kuna chenga chenga kama kwenye televisheni, tunapaswa kumuuliza mtengenezaji. Mtengenezaji ni Mungu mwenyewe. Tumuulize Mungu, tupatie manyo, tupatie manyo, tupatie manyo. Kwa hiyo tunapoweka msingi wa somo letu la leo, tunahitaji kumwomba Mungu atupatie manyo ili tuweze kutengeneza ndoa zetu ziweze kufanya kazi, function zake ziweze kuwa kama ambavyo mtengenezaji na muundaji alivyokusudia. Kuna namna ambavyo Mungu alikusudia ndoa ziwe. Ukienda tofauti na kusudi la mtengenezaji, wapendwa, hicho chombo hakiwezi kufanya kazi. Mtakubaliana na mimi ya kwamba ikiwa mtengenezaji wa gari alitengeneza gari, na katika kutengeneza gari principle aliyoweka ni kwamba ili gari litembee lazima uweke petroli. Nataka niwaulize, hiyo ndio principle ili gari liende. Je, ukiweka maji gari litatembea? Jamani, gari litatembea? Ukiweka togwa, ukisema tu hiki ni kimiminika, ngoja niweke tu full tank togwa, unaweka togwa full tank, gari litatembea? Ni hakika ya kwamba gari haliwezi kutembea. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kinyume na principles za utengenezaji wa gari. You have umeviolate the principle. Ukisha violate principle, ina maana kwamba kifaa hakiwezi kufanya kazi, hakiwezi kufanya kazi. Ndio maana tunauliza tuweze kupewa manyo ambayo itatuongoza. Tutasema gari hili linatumia petroli, sio dizeli, sio mafuta ya taa, sio mafuta ya kula. Kuna manyo inaonyesha. Kwa hiyo Mungu ametupatia manyo, manyo ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya ustawi wa familia, kwa ajili ya ustawi wa ndoa, ni neno la Mungu, Biblia. Haleluya! Mungu ametupatia manyo, Mungu ametupatia manyo. Biblia msaada wa karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa zetu, familia zetu zinakuwa na amani na furaha kama ambavyo Mungu amekusudia. Tunapoona mambo hayaendi, tumuulize yeye. Ziko njia nyingi. Kupitia kusoma neno la Mungu tunapata namna ya kuenenda. Kupitia maombi tunazungumza na Mungu moja kwa moja namna gani tuweze kuleta furaha na amani katika familia na katika ndoa zetu. Kwa hiyo wapendwa, kusudi la Petroli kwenye gari, akaamua kuweka togwa na gari haliwezi kwenda, haliwezi kwenda. Huyu ni msaidizi. Mwanzo 2 mstari wa 18. Manyo inatuambia nini? Manyo, tuulize manyo. Manyo inasemaje kuhusu habari hii? Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mtengenezaji akamaliza principle ili hii kitu iweze kwenda vizuri. Wajibu wa mke ni kumsaidia mume wake kukamilisha kusudi la Mungu katika maisha. Haleluya! Ndio wajibu wa kwanza wa mwanamke ni kuwa msaidizi, anamsaidia kutimiza wajibu wa Mungu katika maisha yake na si vinginevyo. Awe msaidizi wake. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuelewa kuwa yeye ni msaidizi na msaada wake utakamilika. Kusudi la kuwa msaidizi litakamilika kwa kutimiza njozi ya mume wake. Haleluya! Kusudi la wewe kuwa msaidizi litatimizwa pale ambapo utatimiza njozi ya mume wako. Ndio maana utakuwa msaidizi. Kwa hiyo kama hutatimiza hiyo njozi, kusudi lako haujalitimiza. Maana yake ni kwamba tukija kwa wanaume baadaye kujifunza kusudi la mwanaume ni kwamba mwanaume lazima awe na njozi, ili ile njozi ije kupitia msaidizi wake itimizwe. Kwa mwanaume anatakiwa kuwa na njozi, sio mwanamke anakuja anakukuta huko empty, atakusaidia nini? Ndio maana vijana ambao hawajaoa tunawaombea na tunawashauri waweze kuwa makini, hasa vijana wa kike wanapohitaji ni nani awe mwenzi wake wa maisha, afanye tathmini ya kutosha. Je, huyu analo kusudi? Je, huyu anayo njozi? Anayo mpango ambayo kwao nitakwenda kumsaidia kutimiza? Kwa mwanaume asiyekuwa na kusudi, asiyekuwa na njozi, huyu hastahili kupewa msaidizi. Na kijana wa kiume ambaye kama hujapata njozi, subiri upate njozi ndio uoe. Vinginevyo umesha violate principle, ndoa haitakwenda, haitakwenda. Kwa hiyo ili kusudi itimize, lazima mwanaume awe na mpango, awe na njozi, ile njozi iweze kutimizwa kupitia mke wake. Ndoa yenye mipango kinzani ni ndoa iliyoanguka, maana sio mpango wa Mungu. Sasa hapa ndipo kuna shida. Hatumaanishi kwamba mwanamke asiwe na ndoa, asiwe na njozi. Hatumaanishi kwamba mwanamke asiwe na mpango. Hatumaanishi hicho. Tunachomaanisha ni kwamba mwanamke ni msaidizi, wasaidiane na mume wake kutimiza njozi. Weka pamoja, zungumza, yaweke pamoja, yatakapokuwa pamoja, uwe msaidizi kutimiza utekelezaji wake. Hiyo ndiyo ambayo agizo na kazi ambayo Mungu amekupatia kuifanya. Hatupaswi kuwa na mawazo na mipango kinzani. Mawazo na mipango kinzani katika ndoa imekuwa ni sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika na familia kubaki katika matatizo makubwa, kwa sababu watu wamekuwa binafsi. Kila mtu ana njozi yake, kila mtu ana mpango wake katika ndoa, nao wanataka mipango yote itimizwe. Itawezekanaje? Luka 11 mstari wa 17. Luka 11 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika, kila ufalme, ndoa ni ufalme, ndoa ni ufalme, that is kingdom. Family is a kingdom, ni ufalme.
Kwa nini umeanguka? Ufalme huu umeanguka kwa sababu umeviolate, umeacha principle ya uumbaji ya kwamba mwanamke abaki kuwa msaidizi na mawazo yote aweke pamoja, waweze kujenga familia, waweze kujenga ndoa. Wapendwa, mke, hata kama una uwezo wa kifedha kiasi gani, hata kama una elimu kiasi gani, hata kama una ushawishi kiasi gani, hata kama una cheo kikubwa kiasi gani, wapendwa, hata kama wewe ni mzuri, ni mrembo kiasi gani, hata kama utakuwa na sifa za kiulimwengu zitakazokuweka katika viwango vya namna yoyote ile, hata kama una mwili mkubwa kiasi gani, hata kama utakuwa ni mrefu ama mfupi kiasi gani, hata kama utakuwa ni mweupe ama mweusi kiasi gani, hata kama utakuwa na kipawa cha namna gani, hata kama, anasema baki kuwa msaidizi, baki kuwa msaidizi ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu ameelekeza kiwe. Yeye ndiye muumbaji. Unafungua fungua nati, utakosea kurudisha ile nati, mambo hayatakwenda, yataanza kidogo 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 kidogo, maji yatavuja yatavuja, mwisho wa siku litatoboka na halitakwenda. Wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie. Wanasema nje ya hapo ni mashindano, yanakuwa ni mashindano. Yakishakuwa ni mashindano, ndio Luka amesema ni ufalme uliofitinika, huo utaanguka. Mume anaweza kuwa ama kwa makusudi ama kwa kutokujua, anaweza asitimize jukumu lake la msingi. Sasa akasema, je, kama atimizi majukumu yake ya msingi? Anaweza asitimize jukumu lake la msingi kabisa. Wewe jukumu lake la msingi rahisi nini? Ameambiwa awe kuhani katika nyumba, aongoze maombi na ibada. Anaweza asifanye hivyo ama kwa makusudi ama kwa kutokujua. Baki kuwa msaidizi, baki kuwa msaidizi. Mwombee, msaidie, usimwambie wewe haufai kuwa kuhani humu ndani, hawezi kabisa. Baba gani wa namna hii? Hawezi hata kusimamia ibada nyumbani. Sio maneno ya kumwambia wewe ni msaidizi, mwombee, msaidie. Siku moja Mungu atamsaidia kupitia maombi. Baki kuwa msaidizi, usijiinue, baki kuwa msaidizi. Wakati fulani mambo yanapokuwa yamekwama, msaidie, msaidie. Ikiwa ameachishwa kazi ama kufukuzwa kazi au ameondolewa katika nyumba aliyokuwa anaishi, wapendwa, usimgombeze, usimpe maneno.